Okay, nilifuatilia moja ya posti yako Instagram, ulisema kwamba ilikuwa ni ndoto yako kufungua duka. Leo umeweza kufanikisha. Kuna watu pembeni ambao waliweza kuwekeza au ni nguvu yako mwenyewe?
Yeah, asilimia kubwa ni nguvu yangu, lakini pia nyuma yangu kuna mshauri wangu ambaye ni meneja wangu Ayubu, ambaye yeye anamiliki maduka ya nguo na simu, anaitwa Mr. Trouser. Ukweli namshukuru sana mpaka hapa nilipofikia kwenye maisha yangu ya mpira pia na nje ya mpira.
Okay, tunafahamu, tunaona vijana wengi wachezaji hawajapata mafanikio kama yako. Wewe umeweza kufanya mafanikio kama haya. Nini hasa ambacho unawashauri wachezaji wenzako ambao unashiriki nao ligi kuu au wengine ambao upo na ambao umri wako unafanana?
Mi napenda kujifunza kwa watu ambao wamenipita tayari umri, waliokuwepo mbele yangu zaidi yangu mimi, kwa sababu nafikiria maisha ya baadaye baada ya mpira. Kwa hiyo naona ni bora nifanye mapema hivi ili baadaye niweze kuishi vizuri katika maisha yangu binafsi ukiachana na mpira.
Nje ya mpira, hii ndio shughuli yako ya kwanza kuifanya kibiashara ama kuna shughuli nyingine ambayo wengi watu hawaifahamu?
Nilishawahi kufanya biashara ya kwanza ya nguo, lakini sikuenda nayo vizuri zaidi. Lakini hii ndio ndoto yangu ambayo ilikuwa katika maisha yangu, ambayo nilikuwa natamani sana kufanya hii kazi ya kufungua duka la vifaa vya michezo, kwa sababu mimi ni mchezaji alafu nipo kwenye sehemu ambayo nadhani itakuwa ni sehemu sahihi kufanya biashara kama hii kwa sasa.
Kabwili, wewe ni mfanyabiashara, tulitegemea kwa kuona jezi za tofauti, Yanga, sijui Azam, sijui nini, lakini kuna jezi za Yanga tu, Simba hakuna, Azam hakuna, na za nchi za nje. Kwa nini jezi za timu nyingine hakuna, umeweka jezi ya Yanga peke yake?
Uzuri hakuna jezi za Yanga. Humu kuna jezi ambazo nimechezea mimi mwenyewe katika msimu huu na katika mashindano ya CECAFA. Ndo nimeziweka na hazijafanywa kuuzwa. Hizi imewekwa kama ukifika ili uweze kufahamu hili ni duka langu, usipate wasiwasi wowote. Lakini mwisho wa siku nitaweka jezi ya aina yoyote katika duka langu ili mimi nawakaribisha washabiki wa Simba, nawakaribisha washabiki wa Azam, nawakaribisha washabiki wa Mtibwa, bila kusahau na timu yangu pendwa kabisa Yanga Afrika. Nawakaribisha washabiki wote wa mpira na wa klabu tofauti tofauti katika Premier League msimu wa 21 na 22.
Rama, tumeona jezi ya Juuko. Ni mchezaji ambaye ulikuwa anakuvutia sana au ilitokea tu mechi iliisha dhidi ya Express ndio maana mliweza kubadilishana jezi?
Kwenye maisha huwezi kubadilishana na mtu ambaye huna mvuto naye wala hakuvutii katika maisha. So mimi maishani mwangu Juuko amecheza Simba, lakini mimi nilishai kuvutiwa naye, yani awe katika backline yangu ile top 5 ya watu wangu ambao wanaweza kunilinda mimi. Kwa hiyo lakini haikuwa bahati. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa ananivutia na nilitamani kubadilisha naye jezi ili niweze kuwa ni ndoto ya maisha yangu pia ya baadaye.
Okay, sasa tumeona jezi ya PSG Milani na hivi sasa story ya mjini ni Messi kwa kuhamia PSG. Pengine wewe huko Ulaya, Messi, Ronaldo?
Mimi sio mpenzi wa Messi kwa sababu mimi nampenda CR7 Ronaldo. Ndio maana umeona kampuni kubwa iliyokuwepo humu ndani ni Nike. So mimi nampenda sana Ronaldo, nampenda Neymar, lakini nitafanyaje na ndo kashaenda PSG. Natamani sana kwenye klabu bingwa ya UEFA waweze kukutana, tuone nani mbabe kwa msimu huu.
Wafahamishe watu duka lako umefungua, lakini kuna baadhi ya jezi ambazo zipo wakitaka kuja kwenye duka lako, location iko vipi na bei labda ya baadhi ya jezi iko vipi?
Ukweli sisi tunapenda kumkaribisha mteja wa aina yoyote, na akifika hapa mteja ajisikie yuko nyumbani kabisa na awe huru wakati wote. Na bei za jezi ni bei za kawaida kabisa, ni kuanzia shilingi 30,000 jezi humu unapata. Kiatu kuanzia shilingi 80,000 humu unapata kabisa, na viatu quality grade 1 kabisa. Socks za kufanyia mazoezi unapata pia, raba bila kusahau. Na huduma yetu ni nzuri, sisi kwetu mteja ni mfalme. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wapenzi wa soka, wadau wa soka wote ambao wanaweza kukimbia, wale wanaofanya riadha, kuna tracker za kufanyia riadha, kuna short pens za kufanyia riadha. Kwa hiyo mashabiki wa Man U, wale ambao ugonjwa wa moyo pia nao tunawakaribisha, jezi zenu tumewaletea OG za msimu huu.
Pray Trust Wait ni brand yako ambayo tulitegemea labda itaendelea kutanua wigo, labda uanze kuuza nje ya nchi, kwa mfano labda Congo nini na nchi nyingine, lakini tukaona kuna muda ukayumba kidogo.
Ikasimama. Je, hii biashara tutegemea kwamba utaendelea kuipeleka kwenye maduka ya watu ama itakuwa tu inapatikana hapa hapa kwako?
Hii biashara ni biashara ambayo pia nilikuwa naifikiria kwa sababu maneno niliyoyatoa ni maneno ambayo yalikuwa katika ndoto yangu. Pray, trust, wait ni maana yake omba, amini, subiri. Hayo ni maneno ambayo yananitokea kwa sasa katika klabu yangu ya Yanga. Nipo katika klabu ya Yanga, kwa hiyo naamini ipo siku nitacheza, naamini ipo siku nitakuwa tegemezi la taifa pia katika nchi hii ya Tanzania. Na time will tell ni maneno ambayo yanazungumza, muda utaongea, kwa sababu kwenye maisha usipende kuongea ongea wala kuzungumzia kitu chako cha maisha. Wewe subiri muda wako Mungu alokupangia utafika na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo si brand ambayo sivutiwi nayo, navutiwa nayo na ipo katika maduka ya Mr. Trouser, Uncle Eli, na kwa sasa pia ukija kwenye duka letu hili la Kabwili Sportwear unaweza kulipata, ambalo liko Tabata Bima, unaweza ukapata ma-t-shirt, jezi, kila kitu munaeni unaweza kupata.
Kati ya siku zote na tarehe zote, kwa nini leo? Kuna historia yoyote ndani ya siku ya leo?
Hapana, lakini nilitamani kuweka historia siku ya Jumatatu kwa sababu ingekuwa ndo siku ambayo niliweza kumpumzisha baba yangu mzazi. Nilitamani kuiweka hiyo siku, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kutokana na kazi, lazima niweke siku ambayo itakuwa ni rahisi kwangu ili kuweka akili katika msimu ujao, kwa sababu katika msimu ujao klabu yangu ya Yanga tunahitaji kupata ubingwa. Kwa hiyo lazima nihamishe akili katika maisha yangu ambayo yamenifanya niwe hapa, na leo hii mnaniona mimi Kabwili.
Kabwili, pengine una mpango wote wa kuleta wachezaji wenzio wa Yanga hapa kuwaonyesha baadhi ya jezi na wenyewe labda wakipenda kununua kama ambavyo watu wengi wanafanya?
Niwalete mashabiki, niwalete wachezaji wote hapa. Yaani sitomleta mchezaji yani kumaanisha Yanga tu. No, siwezi kuleta hivyo. Nitaleta mchezaji yoyote yoyote kwa wakati wowote, iwe anacheza mchangani, iwe anacheza Premier League, haimaanishi ni mkubwa aina gani. Nitamthamini na nitamhudumia kama mteja na mteja mwingine zaidi.
Okay, Kabwili, kuna watu ambao kwa mfano Mohamed Hussein yeye ana t-shirt zake, ana brand ambassadors. Wewe umejipangaje kwenye mfumo mzima wa kutafuta ma brand ambassador ambao wataenda kutengeneza biashara yako zaidi?
Mi nisiongope, lakini ni mtu ambaye namfuatilia kwenye maisha. Ujue mtu aliyekuzidi lazima umsifie. Of course namsifia. Shabalala ni mchezaji ambaye namuiga vitu vingi, kwa hiyo hata life yake najaribu kumuiga, kile kizuri kilichokuwepo chake lazima nikifanye. Na nadhani mimi nimpe tu nafasi ya kusema kama zipo t-shirt zake basi ziweze kusogea katika duka langu, itakuwa ni vizuri pia.
Hapo hapo, lakini wewe ni rafiki yako Shabalala na tulitegemea kwenye harusi ya Shabalala, maana ni siku kubwa kwenye maisha yake kufunga ndoa, tulitegemea wewe utakuwepo aidha kwenye sherehe ya nyumbani ama kwenye ile sherehe yenyewe kubwa ambayo ilifungiwa msikitini, lakini Kabwili hukutokea.
Ndio.
Shida ilikuwa ni nini hapo?
Kazi yangu ilinibana kwa sababu kesho yake nilikuwa na mchezo wa CECAFA. Kwa hiyo natamani sana nami ni siku naoa basi na yeye aje kuwa mmoja wapo katika ile harusi yangu ya inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia. Lakini
Kabwili, umetoka kuangalia kitu kizuri sana kuwa unakuwa na subira. Tunataka kujua katika kuwa na subira unapokea magolikipa wawili wa kigeni, Eric pamoja na golikipa kutoka Diarra kutoka Mali. Wewe ndio utakuwa mwenyeji wao. Kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki wao wako ambao wanatarajia kukuona kitu kikubwa sana na wamekukumbuka kukuona kwenye kumiliki milingoti mitatu?
kitu ambacho naweza kusema kwanza nawakaribisha. Sisi sasa ni baba mmoja na mama mmoja, kwa hiyo wote tunafanya kazi ili kuweza kuipambania ile klabu ya Yanga waweze kupata ubingwa msimu huu na kuwapa furaha washabiki wa Yanga katika miaka hii minne mfululizo hawajaweza kupata ubingwa. Kwa hiyo nawakaribisha magolikipa wenzangu tuweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu ni muda ambao hatuhitaji kukosea kwa msimu huu. Pia watu pia walioondoka walikuwa ni watu muhimu sana kwenye maisha yangu, ambao wao ndo wananifanya niwe Kabwili, niweze kuonekana, wananifanya Kabwili niwe katika ile ile level, kwa sababu bila ushindani huwezi kuwa mtu. Kwa hiyo mimi naombea sana ndugu zangu Metacha, namuombea sana Shikalo, Mwenyezi Mungu awajalie huko walipoenda na huko watapokuwepo katika timu zao za msimu unaokuja, basi waweze kufanya kazi nzuri. Maisha ni popote, Leo kwao, kesho kwangu. Kwa hiyo mimi naombea sana dua kiukweli. Nawakaribisha ndugu zangu wale waliokuja kwa sasa tuweze kufanya kazi vizuri ili kuweza kuipeleka Yanga pale inapotakiwa kwa msimu huu 2021 na 22.